Jina naitwa Emmanuel Amos Lipamba, ni kaimu afisa maendeleo ya ardhi halmashauri ya mji wa Njombe, ama tuseme msimamizi wa kitengo cha ardhi halmashauri ya mji wa Njombe. Napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wananchi wote wenye maeneo au wenye ardhi katika kijiji cha Kifanya ambao maeneo yao yamepitia mradi ule wa upangaji, upimaji kwa maana ya urasimishaji makazi ambao tumefanya katika eneo lile la Kifanya. Nawakaribisha waweze kuhudhuria katika kliniki ya ardhi kubwa ambayo itaanza tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2025 katika kijiji cha Kifanya na katika ofisi za kijiji. Kliniki ya ardhi hii imelenga kuwasogezea huduma wananchi katika eneo lile la Kifanya ambapo halmashauri ya mji wa Njombe kwa kushirikiana na sekta binafsi imefanya urasimishaji toka kuanzishwa kwa mji wa Njombe, imefanya urasimishaji katika mji ule. Kwa maana yake maeneo yale yalikuwa hajawahi kupangwa, yalikuwa hajawahi kupangwa wala kupimwa. Sasa halmashauri ya mji wa Njombe imefanya shughuli ya kurasimisha makazi. Takriban viwanja 2000 vimerasimishwa, na sasa baada ya kurasimisha na kukamilika kwa shughuli zote za upangaji pamoja na upimaji, sasa wananchi wanapaswa kukamilisha hatua ya tatu ambayo ni kumiliki ardhi yao kwa kupata hati za kumiliki ardhi. Kwa hiyo kutokana na umbali uliopo kutoka Kifanya ambapo ni takriban kilomita 60 mpaka kufika zilipo ofisi za halmashauri ya mji wa Njombe, tumeona ni vyema tuwasogezee huduma wananchi hawa, ambapo tutaendesha kliniki ya ardhi kubwa ambayo itakuwa na shughuli zifuatazo. Cha kwanza ni kupokea maombi na kuandaa nyaraka za umiliki ambazo ni hati miliki katika maeneo yote ambayo yamepangwa na kupimwa na upimaji wake umekamilika. Lakini cha pili, tutapokea maombi ya vibali vya ujenzi. Tunajua Kifanya ni mbali, kuna wakati kuna changamoto, watu wote wanaotaka kujenga, tutapokea maombi ya vibali vya ujenzi ili waweze kupatiwa huduma hizo za vibali vya kutoa vibali vya ujenzi. Lakini pia tutapokea changamoto au malalamiko au migogoro iliyopo ya ardhi. Kwa hiyo kama kuna mtu ana changamoto ya kiardhi, sisi tutapokea ili tuweze kuona kama ambavyo tunaweza kuitatua kwa njia ya kiutawala. Sisi kama serikali kazi yetu ni kutatua kwa njia ya kiutawala, na pale ambapo tutaona imeshindikana kutatua migogoro hii, tutawashauri wananchi waweze kwenda kwenye mihimili ya sheria na kuacha kujichukulia sheria mikononi, ambapo inaweza ikaleta madhara kama mauaji, fitina, chuki, na hivyo inaweza ikazorotesha amani ya nchi na hata kurudisha nyuma maendeleo ya wanakifanya. Kwa hiyo tutashughulikia hilo, lakini tutatoa shauri mbalimbali. Inawezekana kuna changamoto, kuna mambo yajui kuhusu ardhi, tutatoa elimu pia. Kuna watu hawajui hata mambo ya sheria za ardhi. Nchi yetu inasimamiwa na sheria mbalimbali, lakini kuna watu hawajui sheria ya ardhi. Kuna mwingine mtu anamuingilia shamba lake, anaenda kupola mipaka au anapola eneo, yeye anaenda kushtaki kwenye mahakama ya kawaida. Kumbe kesi kama hiyo ambayo ni mgogoro wa umiliki wa ardhi inapaswa kwenda kwenye chaneli zake. Tunalo baraza la kata la ardhi ambalo linasuluhisha, tunalo baraza la ardhi na nyumba la wilaya ambao pia linasikiliza na kutoa hukumu, lakini tunazo mahakama za juu pia. Lakini kuna wakati watu wamekuwa wakishindwa kumaliza migogoro hii na kwenda kwenye chaneli ambazo sio. Kwa hiyo tutatoa na kushauri pamoja na kuwahudumia wananchi. Unaposikia habari hizi, we mwananchi, kama una eneo Kifanya, yawezekana hauishi Kifanya, lakini una ardhi yako ambayo imepimwa kule. Yawezekana unaishi Njombe mjini, lakini una ardhi yako ambayo imepimwa kule, imepangwa na kupimwa. Njoo kuanzia tarehe 30. Watakuwepo pale wataalamu, tutaweka kituo pale kwa siku kadhaa. Na niwaambie tu wananchi, sisi tuko tayari kukaa hata kama ni mwezi, mradi wananchi mtakavyojitokeza. Lengo ni kuhakikisha viwanja 2000 vyote ambavyo vimepangwa na kupimwa, ambavyo vimerasimishwa, vyote vinamilikishwa. Kwa kadri ambavyo hakutakuwa na mwitikio, na sisi ndivyo ambavyo tunaweza tukaondoa timu yetu ili irudi kuendelea na majukumu mengine. Lakini kama mtajitokeza kwa wingi, sisi tuko tayari kukaa kwa muda wote kuwahudumieni ili muweze kupata hati miliki. Karibu uweze kumilikishwa ili uweze kuepukana na migogoro ya ardhi, upandishe thamani ya ardhi yako, uweze kuitumia ardhi yako kama dhamana, lakini ardhi yako iweze kupata usalama wa miliki. Asanteni sana, karibuni sana.